Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Taarifa ambazo zinaendelea hadi hivi sasa ni kwamba shirikisho mpira wa miguu Tanzania TFF wametoa taarifa kuhusiana na timu ama Tanzania kwenda kushirikisha timu nne kwenye michuano ya kimataifa. Michuano ya kimataifa nazungumzia michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini hata michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nakumbuka msimu huu zilishiriki timu tatu, nazungumzia klabu ya Simba lakini pia klabu ya Namungo. Kutokana na kwamba Namungo alifika fainali ya kombe la Azam Federation Cup, lakini hiyo ikampa ruhusa yeye moja kwa moja kwenda kushiriki michuano hiyo ya kombe la shirikisho Simba na kwenda kushiriki michuano ya kombe klabu bingwa barani Afrika. Pengine kwa hichi ambacho kinaendelea hadi hivi sasa ni taarifa ambayo imetoka TFF wakielezea kwa namna jinsi ambavyo Simba wameweza kuiwezesha Tanzania kupiga hatua moja ama nyingine kwa kushika nafasi ya 12 na kuwa Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo zitashirikisha timu nne kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, timu mbili, lakini kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika zitashiriki timu mbili nako. Hiyo ni kutokana na Simba kufika robo ya fainali kwenye michuano hii ya klabu bingwa. Lakini tunakumbuka msimu ule mwaka 2018 19 Simba napo aliweza kupiga hatua kama hivyo, tukaenda kushirikisha timu nne ambapo alienda kushiriki klabu ya Simba, kaenda kushiriki pia klabu ya Yanga, lakini pia nakumbuka Simba ilitolewa tu raundi ya kwanza dhidi ya UD Songo ya kule nchini Msumbiji. Nadhani wana Simba watakuwa wanakumbuka vyema ile siku ambapo nakumbuka Luis Jose Miquissone ndiye aliwaua Simba na hivi sasa yupo kunako klabu ya Simba. Lakini tukizungumzia kwa kile ambacho wamekifanya Simba, tunaweza kusema ni mafanikio makubwa kwa sababu wameweza kuipeperusha vyema kabisa bendera ya Tanzania, lakini tunatakiwa tuwape pongezi za kipekee sana hadi kwenda kushirikisha timu nne za ambazo zinatoka Tanzania kwenda kushiriki michuano hiyo. Pengine sasa battle itakuwa ni kati ya kuelekea hasa nafasi ya kuwania namba 4 za mwanzoni, yani ile top 4, kwa sababu kila timu hadi hivi sasa Biashara United, Azam, lakini pia Azam wapo kwenye mbio za ubingwa, lakini Biashara United ambao wanashika nafasi ya 4 nao wanawania waendelee kubaki hapo hapo kwenye nafasi ya 4, huku KMC ambao tunakumbuka kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ambao unapigwa hii leo hadi hivi sasa dakika 80 mchezo unakaribia kuisha, lakini kutokana na kwamba bado kuna mambo mbalimbali ambayo yanapaswa kuyaangalia zaidi. Kama ataweza kufika hatua ya top 4 basi itakuwa vyema kabisa ye mwenyewe kwenda kushiriki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kumbuke tu kwamba Biashara United ambao wamefika hatua ya nusu fainali ya michuano ya hii ya Azam Federation Cup, ambapo akiweza kuibuka bingwa basi ataenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini tukiachana na hiyo, kwa upande wa kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika endapo akachukua FA, ni kwamba taarifa hiyo hiyo kutoka TFF wakielezea kuhusiana na hilo tukio pia imeonekana ni kuwa na nini na mwitikio wa kipekee sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wana doubt kwa kile ambacho wamekifanya Simba, lakini wengine wameonekana kuunga mkono kwa juhudi ambazo wamezifanya Simba. So taarifa inasomeka kama ifuatavyo. Anasema Tanzania ni miongoni mwa nchi 12 zinazoshirikisha timu nne kwenye mashindano ya CAF mwaka 2021 22, yaani timisi msimu ujao. Timu mbili zitacheza ligi ya mabingwa Afrika na timu mbili nyingine zitacheza kombe la shirikisho Afrika. Hatua ya raundi ya awali itachezwa kati ya Septemba 10 hadi 12 mwaka 2021 na marudiano kati ya Septemba 17 hadi 19 mwaka 2021. Hatua ya makundi itachezwa kati ya Februari 11 hadi Februari 13. Hapo ni kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Nafasi hizo zimepatikana baada ya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zilizokusanya alama nyingi zaidi kwenye viwango vya CAF. Hii taarifa imetolewa na shirikisho la mpira wa miguu ama chini ya afisa habari na mawasiliano TFF. Namzungumzia Clifford Mario Ndimbo ambaye ndio afisa habari kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, yani TFF. Na hiyo ndio taarifa ambayo imetoka kwa upande wa TFF, wakaelezea namna jinsi ambavyo Tanzania tunaenda kushirikisha timu mbili ama timu nne kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa mbili, lakini kwa upande wa shirikisho zitaenda kushiriki timu mbili nako, ambapo timu hizo ni zile ambazo zitakuwa na nafasi nzuri kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa. Yaani nazungumzia yule atakayechukua ubingwa, lakini pia yule atakayechukua kombe la Azam Federation Cup ndio watakaoenda klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa wale ambao watashika nafasi ya pili, ya tatu, basi wataenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambako tunakumbuka msimu uliopita Namungo ndio walienda kushiriki. Na baada ya hapo kutakuwa na mambo mengi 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 ambayo yanapaswa kuyaangalia, kwamba kuwapongeza Simba ndio waliowezesha kwenda kushiriki kwa timu hizo nne kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. So ni kitu cha kipekee sana, lakini ukitazama kwa namna jinsi ambavyo Simba wamecheza michezo kadhaa, huku tunakumbuka kabisa raundi ya awali hadi wanakuja hatua ya makundi walikuwa wameruhusu magoli matatu tu, goli lingine likiruhusu au wakiruhusu kule nchini Misri ambapo walipoteza goli moja dhidi ya Al Ahly. So ni kitu ambacho cha kipekee sana. Naamini vilabu vya Tanzania vitaweza kujipanga ili mambo yaweze kwenda sawa kwa msimu ujao. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nimekuletea taarifa hii ambayo imetoka TFF kuhusiana na kwenda kushirikisha vilabu vinne kwenye michuano ya kimataifa, yani michuano ya CAF, michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hata michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini unaweza kunifollow pale Instagram, natumia @AlmanusMwasenga, so mbaya. Cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, like na kucomment, bila kusahau kushare ili tuzidi kuwa familia moja, tuzidi kuoneshana supporter. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.